Ndugu zangu Waislamu, nilipata video fupi niliyoletewa na mmoja kati ya walimu zangu El Habibi, kiongozi wa baraza la maimamu Burundi, Sheikh Jamali Saleh Lumona. Alinitumia kwa WhatsApp video fupi, ilikuwa ni ya mheshimiwa Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Allah muhifadhi mufti wetu na mlinde na mtangulie katika kila jema analolifanya kuwahudumia Waislamu. Mufti alikuwa anakemea matendo ya mwanamume kwa mwanamume kulawitiana. Ya Allah, nikaipata fursa ya kuwa pembezoni mwa mufti wakati wa busati la mtoro. Kadhalika mufti akalizungumza kwa uchungu mkubwa sana, kwa uchungu mkubwa sana, na akatoa agizo kwa kila sheikh awe na dakika 3, 4, 5 baada ya darasa lake kulizungumzia hilo. Ni janga Waislamu, ni janga. Siku zilizopita tulikuwa sisi tunawahofia mabinti zetu, lakini leo wanaolawitiwa ni watoto wetu wa kiume, wanalawitiwa shuleni mwao na walimu zao, wanalawitiwa na wachungaji, wanalawitiwa na walimu na maustadhi, hata mashehe wamo ambao wamekwisha nasa katika mtego huo, hata kama sijawa na ushahidi na hilo. Vipenzi, tunakwenda sehemu mbaya na hakuna jinsi itaweza kutufanya sie tukae kimya tusilizungumzie hilo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryama dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Walilaaniwa wana wa Israeli kupitia ulimi wa Mtume Daud na Isa mtoto wa Maryam, kutokana na uasi na madhambi waliokuwa wakiyafanya. Itazameni Qur'ani na mfumo wake kwa neno linalofuata, kanu la yatanahauna an munkarin faaluhu, kanu la yatanahauna an munkarin faaluhu. Suala la kuamrisha mema na kukataza mabaya halipo kwa imamu na wanafunzi wa imamu wangu, halipo kwa mashekh, lipo kwetu sote. Waliadhibiwa kwa sababu walikuwa hawakatazani mabaya waliokuwa wakiyafanya, hawakatazani maovu waliokuwa wakiyafanya. Kanu la yatanahauna an munkarin faaluhu fabisama labisa ma kanu yafalun, ni maovu mno waliokuwa wakiyafanya. Vipenzi, niazimeni masikio yenu, nikupeni kisa hiki, na kila mmoja akichukue amfikishie mwingine. Ninaelewa wapo ambao walitamani kuwa na sie hapa, hawakuweza kwa sababu ni wagonjwa. Nilisafiri kwenda nchi ambayo si lazima kuitaja jina, lakini niliposhukia ndege kulikuwa kunaandikwa ni Terminal 1 Allah, nikiitazama tiketi yangu naendelea na safari bado, lakini naondokea Terminal 5. Kiingereza changu mimi ni cha kuomba makande na chapati. Hawa nitawezana nao vipi? Lakini alitokea baba mmoja amevaa kanzu na kilemba, mashaallah, anakuja na msabihi Allah, akafika nilipo. Yeye alikuwa na mudu Kiingereza sawa sawa, akazungumza nao, akanambia, shehe, twende tukapande treni itupeleke Terminal 5. Nikamwambia treni, treni, mimi kutoka kwangu kuifuata treni ni kilomita 3, huko tunakokwenda kilomita 3, na begi nililonalo limejaa vitabu, nitafikaje? Akanambia tazama mbele, ile ni treni. Tukaingia Terminal 5, tumeshuka, tumekutana na watu wanaokagua madawa ya kulevya, wamefanya kazi zao. Tumepita, tumepanda juu. Akanambia umesali? Nikamwambia sijasali dhuhuri na alasri. Akanambia basi tusali. Tukasali. Akanambia umekula? Nikamwambia sijala. Akaniambia twende tukale. Nikenda nikavamia baga, chai na mtindi. Kisha akanambia tukae chini. Akaniuliza, billahi ya Mustafa, na kuuliza kwa ajili ya Allah, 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 Allah muumba, ewe Mustafa, niambie una miaka mingapi unafanya dawa? Nikamwambia miaka 30. Miaka 30. Akanambia niambie ni kitu gani ulichokutana nacho kilikuumiza sana. Vipenzi, ndugu zangu, vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siwezi kulizungumza hilo, siwezi. Lililo ni udhi sana maishani mwangu nikiwa katika ulingo wa dawa, siwezi nikalizungumza. Lakini yeye aliamua kunambia alilokutana nalo. Tegeni masikio. Ananiambia nilikuwa nyumbani nikapokea simu. Kijana mmoja ananiambia, Sheikh, Sheikh, nakuomba haraka njoo eneo ambalo tunaoshea maiti. Nikamwambia, hivi hukupata mtu mwingine zaidi yangu? Hapana shekhe, kila tunayempigia simu anakutaja wewe, na ndio maana tumepata namba yako. Ananambia fatawakkaltu ala Allah, nikamtegemea Allah, nikenda nikakuta watu wanne wamekwisha anza kazi, nikawasaidia. Lakini la ajabu, ile maiti, ule mwili ulianza kubadilika rangi, ukawa mweusi. Mtoto wa Kiarabu anabadilika rangi mpaka anakuwa mweusi kama mkaa. Kisha nikawa nagusa mwili wake, kadhalika mwili ni mgumu kama mkaa. Watu watano kumgeuza tunashindwa. Nikasema a'udhu billahi minashaitani rajim. Kila dakika moja anatoa upepo unatoka maeneo yake ya siri, harufu kali sana. Nikawambia, ya jamaa, asriu, asriu, tufanyeni haraka tumalize. Allah, Allah, ilikuja harufu kali sana toka maeneo yake ya siri, harufu kali sana, hakuna aliyevumilia. Tukaondoka mule ndani, tunakimbia, kila mmoja anataka wa kwanza kutokea mlangoni. Allah, Allah, anasema tulipofika nje, wapo waliokohoa mpaka wanakohoa damu, na wapo wengine tuliokuwa nao walitoa vilivyomo tumboni walivyokuwa wamekula vyote wakaviacha, au kwa lugha fupi, si aibu, wakatapika.
Allah. Nikauliza, hii maiti na ndugu? Akasema yule. Njoo. Nani kwako? Mtoto wa baba mkubwa. Alikuwa anasali kimya, matendo yake alikuwa yapi? Kimya. Akaja mzee mmoja akasema, daul kamamati ala unufikum, wekeni viremba vyenu au barakoa kwa lugha inayoeleweka mapuani mwenu, kisha ingieni, mvisheni sanda, mtoweni tumswalie, tumpeleke mikononi mwa Allah atahukumu. Anasema kila mmoja aliingia na chupa la marashi, tunapiga chini, tunapigiza chini chupa la marashi, kwa kuwa tulikuwa tumeweka viremba mapuani mwetu ili tusaidia. Akavishwa sanda haraka haraka, kisha tukamtoa. Nikawaambia sintomswalia, mswalieni nyie. Nikaondoka. Anasema nilipofika nyumbani kwangu, mke wangu aliniambia, mume wangu, siku hizi unatembea na panya aliyooza mfukoni mwako. Allah, Allah, kwa nini mke wangu ndio unanuka, unanuka mume wangu? Anasema nikamwomba idhini mke wangu aniwekee nguo kwenye mfuko, kisha nitoke nende nitafute hoteli kwanza, nitupe nguo hizi, nioge, nivae, nilale, nitarudi kwa mke wangu baada ya siku mbili. Anasema nilichukua hoteli, siku ya kwanza harufu ilipungua, siku ya mwisho harufu ikakata, na zile nguo nilizitupa. Anasema siku ya tatu yule ndugu yake mtoto wa baba mkubwa alinipigia simu akanambia, shehe, nataka kukuona. Akasema tayeb, njoo tuonane. Tukaonana, tukazungumza. Akaniambia, ndugu yangu mimi nimekuwa naye, ndugu yangu nimekuwa naye, ameanza mchezo wa kulawitiwa akiwa na umri wa miaka 14, leo ana umri wa miaka 25. Jambo hili amekwisha lipenda mwenyewe. Amemwambia baba yake na mama yake, mimi ninakwenda kufungishwa ndoa na mwanamume mwenzangu. Allah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hata pale mama aliposimama kutaka kupambana naye, huku akilia, mara ya kwanza anayasikia. Yule kijana alichukua ubao akampiga mama yake kichwani, mama akavuja damu toka puani, masikioni, akaanguka chini, akazirai, naye akaondoka. Wakafanya walioyafanya. Asubuhi ya siku ya pili mapema, hajaoga, akanipigia simu, ndugu yangu njoo twende supermarket tukatafute chakula, mume wangu anahitaji kula sausage na chapati. Mume wangu janaume, janaume lishetani liibilisi, linamwita mwanamume mwenzake kwamba ni mume wake. Anasema nilimsubiri, anataka kupita traffic light, lilikuja lori likapanda gari lake akafa. Haya yaliyemkuta ni matokeo ya matendo aliyokuwa akiyafanya, ni matokeo ya matendo aliyokuwa akiyafanya. Sasa vipenzi vyangu, hii ni adhabu ambayo Mwenyezi Mungu alitaka kumfedhehesha hapa duniani. Wewe uliye nami hapa, tujiulize, watoto zetu ni salama? Man dha alladhi yuqni'uni bi anna hadhihi dunya martaa salamin liauladina, nani anaweza kunikinaisha ya kwamba huu ulimwengu ni sehemu salama kwa malezi ya watoto wetu?